Allahi samiun alim min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil khalq wa azzil mursalin tabibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-muntajabin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaykum ayuha al-ikhwa wal akhwat wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusu masala ya tauba, na kwa kuwa mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa tauba, kwa kupitia khutba tunayoendelea nayo katika vipindi vyetu, khutba ya Shaabania, kwa kuwa Mtume alisisitiza na kuambia watu watubu ila Allahi, tubuni kwa Mwenyezi Mungu juu ya madhambi yenu na munyanyue mikono yenu katika nyakati za swala zenu. Kwa hivyo tauba ikawa ni kitu muhimu sana, yatakikana Muislamu awe nacho na akitende katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiendelea na khutba ya Mtume, yazungumzia pia kuhusu tabia njema, husnul khuluq. Asema, man hasuna minkum fi hadha ash-shahri khuluquhu, yoyote ambaye atakuwa na tabia njema katika mwezi huu wa Ramadhani, akawa na tabia njema ama akatenda tabia njema katika mwezi wa Ramadhani, kana lahu jawazan ala sirat yawma tazulu fihi al-aqdam, atapata uwepesi wa kupita katika sirat siku ambayo nyayo zitakuwa haziwezi kupita vizuri, kuteleza katika sirati kama ile. Kwa hivyo kuonesha umuhimu wa husnul al-khuluq. Kwa nini Mtume akaleta husnul khuluq katika mwezi wa Ramadhani? Kwa kuwa ni jambo muhimu sana Waislamu watakikana wawe nalo. Ni kwa sababu ile saumu ambayo tumeieleza nyuma katika mwezi wa Ramadhani haiwezi kuwa na kima kama mtu hakujipamba na husnul khuluq. Ukijipamba na husnul khuluq, maana yake utazungumza ukweli. Ukijipamba na husnul khuluq, maana yake utasaidia watu, maana yake utaacha kusengenya, maana yake utaacha kuzungumza uongo. Kwa hivyo kuonesha kwa kuwa husnul khuluq ina dauri kubwa katika kuifanya ile saumu kuwa ni saumu ya kiuhakika. Nasema kwa kuwa kuna as-saumul haqiqi, ile saumu haiwezi kuwa ya kihakika ikiwa mtu hatojipamba na tabia njema. Husnul khuluq ni katika msingi mkubwa ambao alikuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutusisitiza sisi tuwe na tabia njema. Kwanza yeye mwenyewe kujipamba na tabia hiyo. Alijipamba na tabia njema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumsifu ndani ya Qur'ani akimwambia, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia njema, kuonesha kwa kuwa tabia yako imefika kileleni. Hakuna tabia njema ambayo iko zaidi ya tabia njema yako ilipofika. Kwa sababu Mtume aliona kwa kuwa bila ya husnul khuluqi hawezi kuwa kiongozi wa kisawasawa. Kiongozi yoyote ambaye ataka kuongoza mahali ili aweze kufaulu katika uongozi wake, ni lazima ajipambe na husnul khuluq, ni lazima ajipambe na tabia njema.
Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kufaulu katika da'wa yake, kwa sababu yeye alikijipamba na tabia njema. Walikimuita As-Sadiqul Amin, msema kweli, mwaminifu. Kabla Mtume kutangaza da'wa, kabla Mtume kutangaza Uislamu, tayari wasiokuwa Waislamu, maadui wa Uislamu, walikipeleka amana zao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni kama benki ya Uislamu wakati, benki ya watu wakati huo, mpaka wakati wa hijra Mtume alipoamrishwa kugura kutoka Maka kwenda Madina, ilibidi amuache al-Imamu Ali Maka asigure na yeye, kwa sababu moja katika kazi kubwa ambayo Mtume alimpatia al-Imamu Ali na kumbakisha katika mji wa Maka asigure na yeye ni kuregesha amana za watu, pamoja kwa kuwa watu wampinga na amana zingine za watu ambazo kwamba wameweka ni hao hao ambao kwamba wamfuata kutaka kumuua na kutaka kummaliza na kutaka kumtoa mji. Yeye alikuwa ni mwaminifu kiasi hiko. Kwa hivyo ni lazima sisi tujipambe na tabia njema, na ndipo Mtume akajalia kwa kuwa tabia njema ni miongoni mwa msingi mkubwa sana wa kutumilizwa kwake. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Mtume asema hakika si lingine, mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kutimiza na kukamilisha katika ulimwengu makarim al-akhlaqi, tabia njema. Umma huwa ni umma na umma hubaki umma kuwa hai muda umma ule ukiwa na tabia njema. Wa innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa in dhahabat akhlaquhum dhahabu. Shairi yasema kwa kuwa hakika umma hubaki kuwa umma ikiwa akhlaki yake imebakia. Ikiwa umma kama ule uko na tabia njema, basi utabakia vile vile uwe na tabia njema. Lakini tabia ikisha kuondoka katika umma, basi na umma pia huwa hakuna. Kwa hivyo Mtume alijipamba na tabia njema kabla ya yeye kutangazia watu wawe na tabia njema. Na hivi ndivyo itakikana sisi tuwe katika malezi yetu. Wakati tunapolelea watoto wetu, ni lazima mwanzo sisi kama wazazi tujipambe na tabia njema, ambapo itakuwa ni rahisi sana katika kufaulu katika malezi. Siku zote yule mtoto huwa akiiga kile ambacho kwamba kinafanywa kwa mzazi wake, na kwa kuwa vitendo ndio zinazofaidisha zaidi kushinda kuzungumza. Lisanul hal afsahu min lisanil maqal, ulimi wa kutenda ni fasaha zaidi kushinda ulimi wa kuzungumza. Maana yake ni kwa kuwa wakati unapotenda basi unafaulu zaidi. Action speaks louder than words, yani vitendo vinazungumza kwa sauti kubwa sana kushinda maneno. Kwa hivyo tujipambe na tabia njema sisi mwanzo, kabla hatujawaambia wengine wawe na tabia njema. Husnul khuluqi ndiyo kila kitu, ndicho kitu ambacho kinamkamilishia mtu imani yake. Mtu hawezi kuwa na imani kamili ikiwa yeye hana tabia njema. Na ndipo Mtume akasema katika maneno yake mengine, inna akmala almu'minina imana, hakika mkamilifu wa waumini kwa imani, ahsanuhum khuluqa, ni yule mwenye tabia mzuri zaidi. Yule ambaye kwamba mwenye tabia mzuri zaidi, basi huyo ndo huwa ni mkamilifu wa imani. Kwa hivyo ukiwa na tabia mzuri zaidi, wewe ndo utakuwa ni mkamilifu wa imani. Asiyekuwa na tabia njema hana ukamilifu wa imani. Na ndipo Mtume akaona kwa kuwa jambo kama hili lina umuhimu mkubwa katika jamii ya watu, tena hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Watu wajipambe na tabia njema, watu wajipambe na tabia mzuri, watu waate tabia mbaya, ili mwezi kama huu uwe ni mwezi ambao una amani ndani yake.
Kwa sababu mahali popote ambapo kwamba kutakuwa na tabia njema, amani lazima itatawala. Na mahali popote kunapokuwa na suul khuluqi, watu wa kutukanana, watu kupigana, watu kuonana chuki, watu kutosaidiana, watu kutosalimiana, zote hizi ni katika suul khuluqi, katika tabia mbaya. Basi huweko hakuna amani baina ya watu, huwa hakuna raha baina ya watu, watu huwa hawaishi vizuri, watu wanaishi kwa ubaya. Atasamuhi, huu ni mwezi wa mtu kuwa na tabia njema ya kusamehe. Utamuona mtu ameteta na mtu miaka, basi patiliza fursa katika mwezi huu wa Ramadhani usameheane na mwenzako, wewe umsamehe naye akusamehe, kwa sababu Waislamu ni makosa kuteta, na watu kuteta ni katika su'il khuluqi, ni katika tabia mbaya ambayo haitakiwi kwa Muislamu, wabil akhasi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kuangalia mapungufu yako, ukajiangalia mwenyewe. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jihisabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Kwa hivyo urudi uangalie mapungufu yako ni yapi, ni mambo gani ambayo kwamba wewe huwa ukiyafanya na umeyafanya siku na umeyazoea kuyafanya, ambayo hayako katika mstari wa sawa sawa, ambayo hayako katika tabia njema, yaliyoko katika tabia mbaya, ili uweze kuepuka ufaidike na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi huu hufaidika yule ambaye kwamba atakuwa na tabia njema. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona hili la tabia njema katika mwezi wa Ramadhani ni jambo kubwa, kila Muislamu afaa ajipambe nalo, na akasema kwa kuwa faida yake au moja katika faida ambayo ataipata mwenye kuwa na tabia njema, mwenye kupambika na tabia njema katika mwezi wa Ramadhani ni yeye kupita katika sirat. Ile sirat ukapita bila ya babaiko lolote, bila ya shida yoyote. Hiyo ni moja katika faida kubwa ambayo ataipata huyu mwanadamu, huyu Muislamu ambaye ameamua kuwa na tabia njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo husnul khuluqi ni katika kiungo kikubwa sana ambacho licha ya kwa kuwa mwanadamu wa kawaida afaa ajipambe nayo zaidi, mtu akiwa ni kiongozi. Mtume amefaulu katika da'wa yake, Mtume amefaulu katika yote ambayo alikuwa ameyaleta katika ulimwengu kwa sababu ya ile husnul khuluq. Mpaka wale maadui wake akawa yeye waombea dua, hataki waumie. Hata mtu kwa kuwa si adui, adui wa Mtume, Mtume alikuwa akimwombea dua. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila akitoka akuta amewekewa takataka katika mlango wake. Salatul fajr, asubuhi giza, aenda kukanyaga miba, mawe, kulikuwa kuna mtu akimwekea. Sasa akaja akachunguza, akapata kuna Myahudi fulani ndo huweka hizo taka katika mlango wa nyumba yake. Sasa siku hiyo akiamka asubuhi, taka hakuna. Akaulizia kuhusu yule adui yuko wapi, yule Myahudi ambaye ni adui yake alikuwa akimwekea taka. Akaambiwa ni mgonjwa. Basi Mtume akapanga wakati kwenda kumtembelea na akachukua na zawadi kwenda kumpatia chakula. Akaenda mpaka katika nyumba yake na akaenda na akamwambia, kwa kuwa bwana, mimi nimekuja kukutembelea, nimesikia kwa kuwa ni mgonjwa. Nilipoona kwa kuwa zile taka jana hakuna, nikakuulizia kwa kuwa huyu mtu wangu nimemzoea kila siku kuniwekea uchafu katika mlango wake, mlango wangu, lakini leo hakuna uchafu, sijui amepatikana na jambo gani. Nikaingiwa na hofu sana, nikasikia ni mgonjwa, kwa hivyo nimekuja kuangalia na hii chakula nimekuletea ni zawadi. Basi Myahudi kama yule alisilimu hapo hapo, alipiga shahada, akaona kweli huyu ndi mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kwamba kilimvutia ule Myahudi mpaka kuingia katika Uislamu? Si maneno ya mtume, ni khuluquhu, Ni ile tabia yake. Na ndipo kama nilivyozungumza nyuma, Bibi Aisha kuieleza tabia ya Mtume alisema khuluquhu alquran, tabia ya Mtume ni Qur'ani tukufu. Kwa hivyo ni sisi jukumu letu tujipambe na tabia njema, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.